Hii inakuonesha kwamba huyu mtu alijiandaa kwa njia zozote, lazima awe kiongozi. Whether anakubalika, whether wananchi hawamtaki, mtake mstake. Wazungu wanasema it's me or the highway. Yaani kama sio mimi, bora nchi ife. Basi akamaliza ndani ya CCM, akaja kwa Lissu, akatoka kwa Lissu, akamalizana na Mpina. Wananchi wakasema jamani, tarehe 29 wananchi wakasema hatutaki huo uchaguzi, hatutaenda kupiga kura. Watu wakapigwa risasi kwa maelfu, wengine wamefuatwa kwenye majumba yao. Vijana wadogo pale Mwanza wamekutwa kwenye banda la kuangalia mpira, wamelazwa chini. Dunia hii watu waliopita jeshini wanajua hata adui ukimkamata, adui wa nchi nyingine akisha sarenda akanyosha mikono, achilia mbali kulala chini, huwezi kumuua, unamkamata kama mateka. Watoto wamelala chini, wakamiminiwa risasi, wakauawa kikatili. Hiyo ni nchi tunayotaka kuijenga, ndugu zangu. Alafu mtu anakuambia kwamba tumieni busara. Unatumiaje busara kwa mtu ambaye hataki kutumia busara? Actually sijui kama anazo hizo busara, unaziwekaje kwenye kichwa chako? Amemshikilia Lissu siku zote hizi. Tulitegemea kwamba wameshaona hata jana, kwa sababu ile kesi imecollapse. Majaji wenyewe wanasema, kwa wangapi mlikuwa mahakamani? Waliokuwa mahakamani, jaji anasema tumeangalia, lakini hatujalazimika kuingia kuangalia uzito wa ushahidi au ukweli wake. Sasa kama hujaangalia ukweli wa ushahidi, unasemaje huyu mtu ana kesi ya kujibu? Kwa sababu kesi inapoanza, serikali inapoleta ushahidi, wanaenda kuestablish kitu kinaitwa prima facie case. Sema prima facie case, kwamba ana kesi ya kujibu. Maana yake nini? Serikali ikishamaliza kutoa ushahidi wake, wewe usipojitetea, ule ushahidi peke yake unajitosheleza kukufunga. Sasa unapokuja kujitetea, unakuja kufuta ule ushahidi ambao wametoa ili uonekane huna hatia. Sasa wewe jaji anasema sisi hatukuangalia huo uzito wala ukweli wake wala kama ni ushahidi wa ukweli, lakini ana kesi ya kujibu. Sasa mmetoa wapi hiyo kesi ya kujibu kama hamjaangalia uzito wa ushahidi? Alafu jana yake Wasira amesema kwamba Lissu tutaendelea naye, hatutamwachia. Hiyo inakwambia nini? Wasira alijuaje kama hajawasiliana na watu? Lakini hiyo hiyo kesi ni kesi ya jinai, ndio kesi kubwa kuliko zote kwenye nchi hii. Kesi ya jinai una prove, yani unatoa ushahidi pasipo kuacha shaka yoyote. Inaitwa beyond reasonable doubt. Sema beyond reasonable doubt. Pasipo kuacha shaka. Sasa wewe miongoni mwa mashahidi, shahidi namba 17 wa serikali, kesi shtaka lake linasema Lissu alichapisha kwenye mtandao wa nini? Jambo TV habari hizo. Mwandishi wa Jambo TV anakuja anasema hajachapisha Lissu wala Lissu hana access ya kuingia Jambo TV. Mimi ndio niliyepiga picha, mimi ndio niliyechapisha, sisi Jambo TV ndio tuliochapisha. Sasa hiyo si ni tayari kuna mashaka? Kuna ushahidi hapo? Kwa nini wanaendelea kumshika Lissu, kumshikilia? Wanamshikilia moja, ili kuongeza pressure ndani ya chama, tuwapigie magoti. Kutisha wananchi, kuwakatisha tamaa wana Chadema na kutengeneza watu ambao watajifanya wana huruma, waanze kusema oh, Heche ndio anasababisha Lissu anaendelea kushikiliwa, Heche kapige magoti. Sasa mimi nilikuwa na mwenyekiti jana, amesema peleka moto.
Sasa huyu anayefanya anamsemea mwenyekiti amekutana naye wapi? Jana mimi chuma kimeniambia hakuna kupiga magoti, na mimi sipigi magoti. Sasa wewe unayekuja na maneno maneno yako umepewa pewa huko CCM, usiyalete hapa kwa wanachadema. Tunaelewana? Kwa sababu mwenyekiti mwenyewe amesema pumzi tunayo ya kutosha. Pumzi tunayo. Nchi haitabadilika. Afrika Kusini imebadilika baada ya watu wengi kupitia mateso. Ni kweli katika mapambano haya kuna watu watapoteza maisha, na wapo waliopoteza maisha. Ali Kibao amepoteza maisha, Deusi Soka amepoteza maisha, wakina Polepole, wakina Mdude. Hatutafanya mzaha kwenye haya mapambano, tutasimama ili watoto kama yule wasije wakapitia ujinga tunaopitishwa sasa. Ni bora sisi tuwabebee maumivu. Hivi vitisho wanavyosema, sijui watu nimeona watu wanasema Heche watakuua, sijui mimi sio mbuzi wa kushika garani ukanichinje. Yaani wasijaribu, kwa sababu hata wao hawataishi kwa amani wala kwa raha. Narudia, hawataishi kwa amani wala kwa raha na watoto wao. Kwa tufanye siasa, tusitishane, tusitishane kabisa. Kama mnakosa, sheria zipo, sio? Haya ya kutishana tishana nyie sio Mungu bana. Tunataka mabadiliko ya katiba na mabadiliko ya sheria. Tunataka mabadiliko ya judicial system, utaratibu wa mahakama. Hizi mahakama za aina hii zitaleta machafuko kwenye nchi hii. Tukiendelea kuwa na mahakama ambazo zinaonea watu kwa uwazi, Watanzania watashindwa kuamini mahakama, watasema hatuziamini mahakama. Hakuna mtu ataenda kulalamika mahakamani, watu wataanza kujichukulia sheria mkononi. Nchi nyingi zimeingia kwenye vita za wenyewe kwa wenyewe. Moja, unapokuta bunge la hovyo kama la kwetu hili, polisi wanaonea watu na kuteka watu na kuumiza watu, alafu chombo ambacho kilipaswa kuwasimamia na kuwapa ahueni mahakama kinapoanza kufanya upendeleo wa wazi, ndio nchi nyingi zinaingia kwenye matatizo. Na sisi tunayasema haya kwa nia njema, na tutaongea na mabalozi kwamba kama mnaipenda nchi hii, mnataka nchi hii iendelee kuwa hivi ilivyo, ingilieni haya mambo mapema, ondoeni uhuni. Watu wakishaona hawatendewi haki na mahakama, hawatendewi haki na polisi, bunge haliwasemei, watu hawataendelea kuamini na kunyamaza tu, wanaumizwa, wanauawa kama kuku. Hiyo ni tangu zama za enzi na enzi. Watu walipigania uhuru baada ya kuona mkoloni anawaonea, anawaibia, anawanyanyasa, watu wakaingia vitani kupigana na mkoloni. Na binadamu ni yule yule. Binadamu aliyeona uonevu kipindi kile, tena wakati huo hakuna simu, hawezi kuwa na tofauti na binadamu wa sasa anayeona kijana amekamatwa, anaingia mbugani, anauawa, umemshika alafu unamuua, wanajenga chuki. Binadamu anayeona Polepole anatekwa, anaona Mdude anatekwa, anaona Soka anatekwa, huyu binadamu hawezi kuvumilia, kwa sababu sisi binadamu kwa hulka yetu ni viumbe ambavyo hatupendi uonevu, kuacha watu wachache ambao wamejimilikisha mali za nchi hii. Kwa cha kwanza tunataka katiba ambayo itafumua huu mfumo wote wa uonevu, tutengeneze mfumo mpya wa kuongoza nchi.